Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Moto ambao unaendelea nchini Marekani umezua gumzo kweli kweli duniani kote, lakini kuna baadhi ya watu wanajiuliza, jiji la Los Angeles, maeneo ya pembezoni kabisa, linateketea. Sababu ni zipi ambazo zimepelekea mpaka moto huu kuwaka kweli kweli katika jiji la Los Angeles na malaki ya watu kuunguliwa miji yao na kupatikana kwa hasara kubwa kweli kweli, kwa sababu magorofa, hospitali mbalimbali na shule zimeungua katika maeneo haya. Hivyo basi watu wamekuwa wakijiuliza chanzo cha moto ni nini? Taarifa kutoka BBC zimeripoti kwamba maafisa wanataja upepo mkali na ukame katika eneo hili ambapo imefanya mimea kuwa mikavu, kitu ambacho kikapelekea kuwaka moto. Kwa maana ukisikiliza sababu hii ambayo imetolewa na watafiti mbalimbali ni kwamba katika eneo hili ukame ulikuwa ni mkubwa, kwa maana jua lilikuwa ni kali sana kiasi kwamba mimea ikawa imekauka kaukau, kitu ambacho kikapelekea jua likiwaka zaidi moto kuanza kuwaka kutokana na mimea imekauka. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo imepelekea Marekani kuwaka moto, Los Angeles kuteketea na watu kukosa makazi. Hivyo basi tafiti mbalimbali zinaeleza kwamba kutokana na hasara kubwa ambayo imepata Marekani, hakika hii ni hasara kubwa kuwahi kutokea katika eneo hili la Los Angeles, ambapo moto umeathiri katika maeneo mbalimbali pale nchini Marekani. Miongoni mwa maeneo machache ambayo moto huu umegusa ni eneo la Palisades limeweza kuguswa na moto huu, lakini pia liko eneo liitwalo Ebola Eaton limeweza kuguswa, eneo la Halsey limeguswa pia na eneo la Lydia limeguswa pamoja na eneo la Sunset. Haya ni maeneo nyeti kweli kweli ambapo yameguswa na moto kiasi kwamba watu wamekimbia makazi na kubaki wanatapatapa tu, hawajui nini cha kufanya. Rais wa Marekani Donald Trump bado hajaweza kuzungumza kitu ambacho kinaweza kuwatoa watu hawa kwenye wasiwasi mkubwa mara baada ya kupoteza mali zao. Maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.